Ni mashimo ya risasi alizozifyatua afisa wa utawala Hudson Juma Alondo, risasi ambazo zilikatiza ghafla uhai wa watu sita pamoja na wake. Kizaazaa kilizuka katika kambi ya Shiatsala eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, pale mkewe na watoto walipomtembelea bila kumjulisha na kumpata mwanamke mwingine nyumbani kwake. Mara moja afisa huyo alifululiza hadi kwa afisa wa kike jirani yake ambaye anadai kuwa ndiye aliyemwarifu mkewe kuhusu mwanamke wa pili. Na hapo akaanza kumimina risasi na kumuua mwanamke huyo na mumewe.
Na kile ambacho kiliendelea ndiye akawaua hatujajua, kwa sababu uchunguzi sasa inafanywa na polisi.
Elizabeth Were alikuwa katika nyumba jirani wakati wa mauaji hayo.
Sasa kufika tu saa 1 tunasikia tu marisasi. Kuchungulia hivi naona ameingia huko kwa Karen ndiye analipua huko. Na mimi nikarudi kwa nyumba nikalala. Kulala hivi akanifuata paka kwa nyumba, nimpatie bunduki, nikamwambia hakuna bunduki. Akanilazimisha nikamwambia basi tafuta. Vile alianza kutafuta na mimi nikakimbia.
Mumewe hakubahatika hata hivyo, alikuwa miongoni mwa maafisa wengine waliokimbilia kujaribu kutatua mzozo. Yeye na maafisa wengine walipigwa risasi na kuuawa. Baada ya kuwaua watu hao watano, afisa Alondo alijifyatulia risasi na kujiua.
We cannot say what could have happened because this an officer who was in good high spirits in the day, he was on duty, he was not drunk, he has not had any disciplinary problem, we have not had any problem. So he just surprised all of us.
Mkewe na watoto wake waliponea shambulizi hilo. Kambi hiyo sasa imesalia na maafisa watatu tu, na kulingana na naibu kamishna wa Butere Joshua Chepchieng, huenda ikalazimika kufungwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.